Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Divine TV. Karibu tena kwenye kipindi chako hiki kizuri kabisa, kipindi cha Wakati wa Kupokea. Kwa jina ninaitwa Apostle Princess Anthony Misigaro, natumika chini ya mafuta baba yangu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza, akiwa ni askofu mkuu na mwangalizi wa makanisa yote ya Jesus Power Miracle Church yaliyoko ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi, kwa sababu tumekuwa sasa na kibali, matawi mengi sana, tumeendelea kuwa na wigo mkubwa sana, matawi yameendelea kuwa yanafunguliwa kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu amekuwa anaendelea kuiachilia kwenye madhabahu ya Jesus Power Miracle Church kupitia baba yetu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Leo kwenye kipindi hiki cha Wakati wa Kupokea tunao ujumbe mzuri ambao utakubariki wewe unayetutazama mahali popote ulipo, uwepo ni nyumbani, ofisini, njiani, pengine ndo unarudi nyumbani. Mimi nikwambie tu usitoke kwenye runinga yako, au wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, YouTube, Twitter, basi usitoke na wewe kwenye huo huo ukurasa, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu tu utaona kimeingia kwenye maisha yako, kuna mahali tu utaona kuna Mungu amekusafirisha. Na kabla sijaendelea sana hapa leo siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu ambaye nimeambatana naye, atajitambulisha, umfahamu ni nani, ametokea wapi na mambo mengine kadhalika.
Ndio,
Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
ndio, ndio. Asante sana mtume.
Nabarikiwa sana kuwepo tena mezani hapa leo na wewe, kwa sababu ninajua kuna kitu ambacho anayetutazama sasa hivi mahali popote alipo, kuna kitu leo anaenda kuvuna, kwa sababu ni muda wa baraka.
Ehe, aise kabisa, ndio
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
kabisa kabisa. Mimi nataka niseme hii ni mpango wa Mungu kabisa kwa ndugu msikilizaji anayetutazama, kwa sababu Mungu ameona vitu ambavyo anavipitia, ameona changamoto ambazo anazipitia, ameona matatizo ambayo anayapitia.
Yeah, of course. Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hivyo kupitia sisi na neema ya kitume na kinabii ambayo Mungu ameiachilia kwa baba yetu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza, basi tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kusema naye ndugu msikilizaji, lakini pia kumwalika katika ibada za Jesus Power Miracle Church, ambazo zile ibada ndio Mungu huwa anawafungua watu, anawatetea watu, anawatoa watu katika dhiki, kama ilivyo ahadi zake nyingi kwenye Biblia kwamba kuna mwingine akaahidi kwamba itakutoa mavumbini na kukuketisha na wafalme.
Yeah. Of course. Kabisa. Yeah. Yeah.
Hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi ya nani? Ya mwanadamu.
Yeah.
Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kumtoa mtu mavumbini na kumketisha juu na wafalme. Sasa inawezekana ni mgonjwa, lakini Mungu anaweza kumtoa kwenye mavumbi ya magonjwa, akamketisha katika afya njema, akamrejesha katika shughuli zake, katika kazi zake, akasahau habari ya kwamba alikuwa anaumwa. Mimi naitwa mchungaji na mtume Adam Juma Mkilindi, natumika chini ya mafuta ya baba yangu mtume na nabii Dr.
Yeah.
Joachim Peter Kimanza katika kanisa la Jesus Power Miracle Church lililoko Kimara Temboni hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji ambaye unatutazama, ibada zetu ni nzuri kabisa, na ibada zetu ni kesho asubuhi saa 2 kamili. Kwa hiyo tuko hapa kama mtume alivyotangulia kusema kwamba kuna ujumbe mzuri ambao tumekuletea, lakini pia kuna mwaliko wa kuja hekaluni pa Bwana ili uweze kukutana na Mungu live.
Yeah. Yeah. Kabisa. Na unajua pale kwenye madhabahu ya Jesus Power Miracle Church tuna ibada kwa wiki mara tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya Jumanne saa 2 kamili asubuhi, lakini pia siku ya Alhamisi saa 2 kamili asubuhi, lakini pia ibada kuu ambayo waga inakuwa ibada ya kihistoria ni ile siku ya Jumapili, siku ya saba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hizo ni ratiba za ibada ambazo zinakuwa zinaendelea pale kwenye madhabahu ya Jesus Power Miracle Church.
Sawa sawa. Ndio.
Hivyo wewe ambao ulikuwa labda ufahamu wana ibada siku gani na siku gani, tukwambie kwamba ni siku ya Jumanne tuna ibada asubuhi saa 2 kamili, lakini pia siku ya Alhamisi na siku ya Jumapili.
Ndio.
Na ibada zote hizo nabii wa Bwana mtume na nabii Dr.
Ndio.
Joachim Peter Kimanza huwa anachukua fursa ya kuonana na mtu mmoja mmoja ofisini kwake mara tu baada ya ibada kuisha pale madhabahuni.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Na leo kama ambavyo tumewaelekeza watu kwamba tutakuwa na ujumbe mzuri. Unajua wakati tunaandaa huu ujumbe nilikuwa najaribu kutafakari katika tafakari tu za kawaida.
Ndio.
Ni kwa nini ukiangalia vitu vingi sana ambavyo mtu unakuwa unatazamia kitu au jambo fulani linaweza likatokea, kwa nini kila kitu waga hakiendagi tu moja kwa moja?
Ndio. Ehe.
Yaani hakiendagi moja kwa moja. Nikisema kwamba hakiendagi moja kwa moja, ina maana unajua nilikuwa najaribu kuangalia, nilienda kwanza kwa wakulima, nikajaribu kuangalia, unajua Kuna wakati mkulima analima, sawa, yale mazao, akishalima inaenda, unakuta labda amelima ni mwezi wa pili, anategemea labda kuvuna mwezi wa sita.
Ndio. Ndio.
Ikifika mwezi wa nne hapo anaenda, anaweza kaenda shambani akakuta kuna baadhi ya mazao yameanza kama vile kusinyaa, yameanza kama kupoteza tumaini fulani kwamba mbona hapa tulitegemea kama debe 100, hapa kweli debe 100 tutapata?
Changamoto kibao.
Tunaweza tukapata debe 20. Lakini pia tumetoka huko mashambani, nikajaribu kuzisafirisha tafakari zangu tu za kawaida, nikaja nikaangalia hata kwenye mahusiano leo.
Ndio. Ndio.
Yaani unakuta leo mpaka Pastor Adam unapata mke unaishi naye ndani kwenye mahusiano hapo, kuna wakati fulani mahusiano kama vile yalikuwa yanaharibika, yaani unapoteza tumaini kwamba hata huyu naye sidhani kama nitafika naye kwenye ile safari ya ndoa.
Yeah, kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini pia the same, nikaja nikasafiri hata kwenye biashara. Leo Pastor Adam, unapomwangalia mfanyabiashara mkubwa, tunao wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tusiangalie tu kwa dunia nzima au ulimwengu, lakini tuzungumzie kwa hii nchi ya Tanzania.
Kabisa.
Tunao wafanyabiashara ambao wanajulikana, lakini pia hata wale wafanyabiashara ukijaribu kuziangalia historia zao, atakwambia kabisa kwamba leo ni mfanyabiashara mkubwa, mataifa wananifahamu, watu wananifahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto anazaliwa akifika ule upeo wa kutambua hiki ni kipi, hiki ni nini, anatambua kabisa kwamba yuko mfanyabiashara mkubwa. Lakini ukifuata ile historia yule mfanyabiashara, atakwambia kuna mahali nilifika nikakata tamaa, nikaona siwezi kuendelea na huu mwendo, nikajiuliza hapa kuna kitu gani, ni jambo gani ambalo limejificha.
Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Ndipo tukapata ule ujumbe wetu wa siku ya leo ambao unatoka kwenye kile kitabu cha Ezekieli.
Ndio. Yes.
Utakuja kuwathibitishia pale mbele kidogo. Mimi nilikuwa najaribu kuingiza haka ka story kafupi na huu mfano mfupi, ili mtu ambaye yuko chini leo, ambaye unatutazama wewe leo uko chini, pengine umekata tamaa, unajaribu kufight sana kwenye eneo la biashara, lakini bado unaona mambo yanayumba.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Mwingine ni kwenye mahusiano, bado unaona mambo yanayumba. Mwingine bado uko kwenye ndoa, umevuka eneo la mahusiano kwa mikiki mikiki, bado umeingia kwenye ndoa, lakini bado mambo yameendelea kuwa magumu, hakuna maelewano, hakuna amani.
Ndio.
Katika siku 7 za wiki utakuta maelewano ni siku 2 tu, lakini siku 5 zilizobaki ni maumivu, kugombana, changamoto hivi na hivi. Mimi nataka tu nikwambie, kwenye hali yoyote unayopitia usikate tamaa, kwa sababu liko tumaini katika mti uliokauka, uliokatwa.
Uliokatwa.
Liko tumaini kwamba ule mti unaweza ukafanyaje, ukachipuka tena.
Ukachipuka tena kabisa.
Na kwa jibu hilo ukitaka kujua, ndio maana nasema hivi, ukitaka kuondoa ule mti usiukate katikati.
Ndio. Ndio.
Ukiona kwamba huu mti unanikera, siuhitaji kwenye nyumba yangu, siuhitaji kwenye eneo langu, wanakushauri wataalam kwamba nenda toa kabisa na mizizi yake, kwa sababu utakapoacha mizizi, ile mizizi baada ya mwaka, baada ya miezi, utakuta ule mti tena unaanza kuchipua.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa.
Yaani unaanza tena kuchipua taratibu.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa unashauriwa uende kabisa ukang'oe nini ile mizizi.
Mizizi.
Sasa mtazamaji ambaye unatutazama pale kwenye madhabahu ya Jesus Power Miracle Church, nimekwambia kuna ibada ambazo zinaendelea siku ya Jumanne, Alhamis na Jumapili.
Ndio. Ndio.
Na ibada zote hizo nabii anakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja.
Kabisa.
Wacha nichukue fursa hii kwanza kukualika kwenye hizo ibada, wewe ambaye unapitia changamoto yoyote, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye afya, yani iwe ni mahali popote kuna changamoto ambayo kwa ufahamu wako umefika mwisho, kwa akili zako umefika mwisho.
Ndio. Kabisa.
Ni madaktari wamekwambia ugonjwa huu hauna dawa, wamekwambia tuendelea kuishi kwa kufanya mazoezi, kula vyakula fulani, lakini nataka nikwambie tunaye tabibu zaidi ya matabibu ambaye ni Yesu Kristo.
I see. Kabisa.
Turudi mezani Pastor Adam kwenye ujumbe wetu wa mifupa mikavu
Ndio. Mifupa mikavu, ndio.
ambao unatoka kwenye kile kitabu cha Ezekieli.
Kabisa kabisa.
Tuwasomee kile kitabu cha Ezekieli, alafu tujaribu kuzungumza na huyu anayetutazama, tumuonyeshe kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anaweza akakifanya kwenye maisha yake, au akabadilisha mfumo mzima wa maisha yake.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Biashara ambayo ilionekana ni kavu, lakini pia ndoa ambayo ilionekana ni kavu, mahusiano yaliyoonekana makavu, uchumi ulioonekana ni mkavu, lakini ukimwamini Mungu, ukamtegemea Mungu, ukaendelea kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa, ukawa unafanya ibada kwa kutoka ndani ya moyo wako, utamwona Mungu kwa viwango vikubwa.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Karibu Pastor Adam.
Asante sana. Ni kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wake wa kwanza.
Ya, ndio.
Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi
Asante. Asante. Anasema natazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Kwa pointi hiyo hiyo, Pastor Adam, tujaribu kumwambia mtazamaji nabii wa kwanza wa maisha yake kabla hajasimama baba yetu mtume na nabii Dr.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Joakim Peter Kimanza kutabiri juu ya maisha yako, lakini wewe mwenyewe ni lazima uwe nabii wa kwanza wa maisha yako.
ndiyo, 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 kabisa kabisa,
Kujitabilia ni maisha gani unatamani uishi, biashara yako unatamani iwe kwenye level zipi, ndoa yako unatamani iwe kwenye muonekano upi, mahusiano yako unatamani yawe kwenye muonekano upi.
ndiyo, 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 kabisa,
Leo mtu kuwa hivi alivyo leo, ukiniona mimi niko hivi nilivyo, Apostle Princess, kwanza nimeanza mimi mwenyewe kutaka kuwa hivi leo nilivyo.
ndiyo, kabisa,
Lakini kama sikutaka leo kuwa hivi nilivyo, labda pengine ni mtumishi wa Mungu au Pastor Adam, leo wewe usingetaka kuitwa pastor, au wewe mwenyewe usingesikia ndani kwamba natamani kuwa mtumishi wa Mungu, sidhani hata kama mwanadamu angekuja akaweza kukutengeneza, isingewezekana.
ndiyo, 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 isingewezekana kabisa,
Leo ili uishi kwenye nyumba nzuri, maandalizi yanaanzia kwa mtu mwenyewe binafsi ndani.
ndiyo, kabisa kabisa,
Ukubali kwamba by power by force lazima nitengeneze nyumba nzuri, lazima ninunue gari fulani, lazima nihakikishe mahusiano yangu yanakuwa kwenye level fulani, biashara yangu inakuwa kwenye level fulani.
haleluya, yes, ndiyo, ndiyo, fulani, yes, kabisa,
Lazima utafika mahali. Kwa hiyo unaona Ezekieli anaambiwa atabiri juu ya nini?
ya ile mifupa mikavu
Mifupa mikavu ambayo sasa imeonekana haiwezi tena kutoa chochote. Lakini Pastor Adam, mimi nikukaribishe bwana kwenye hiyo point.
I say yes. Yani kwa kweli unajua kitu ambacho mimi najaribu kukiangalia katika hii mifupa mikavu, yani umetangulia umezungumza kila namna, umegusa kwenye ndoa, umegusa kwenye uchumi, umegusa kwenye kila sehemu.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka niseme ile mifupa ilikuwa ni mingi sana ambayo Nabii Ezekieli alionyeshwa pale na Mungu.
Yeah.
Yamkini sekta za maisha ya mwanadamu pia na zenyewe pia unakuta mtu ana engo nyingi.
Yeah, kabisa.
Kama hivyo mnakuta mtu ana engo ya uchumi, ana engo ya afya, ana engo ya watoto, ana engo ya mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara. Na kwenye kazi kwenyewe unakuta mtu ana miradi mingi, ana biashara labda ya duka, labda ni mfugaji, labda huyo huyo labda ameajiriwa, labda huyo huyo labda ana kiwanda chake.
Yeah.
Sasa unakuja kukuta inapozungumziwa mifupa mingi, maana yake ni kwamba ni zile engo zote zinazomhusu mwanadamu. Alafu sasa zile engo ndio unakuta kila engo haina kitu. Biashara ipo lakini ni mfupa mkavu. Kila kukicha inaingiza tu madeni. Unatamani ikupatie hata pesa ya kula, lakini haiwezi kukupatia pesa ya kula. Umecheki? Ndoa ipo lakini unatamani upate mtoto katika ile ndoa yako, lakini ndoa yako ni mfupa nini?
Yeah. Ka.
Mkavu. Haiwezi kukufanya nini? Kukupatia mtoto. Utatumia kila mbinu, utakukuruka.
Yeah.
Mara si ukae utasikia sijui labda kuna tiba za asili, mara sijui kuna dawa fulani, mara sijui uangalie na tarehe, sijui, yani taarifa kibao.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ngoma imekaa kwamba ni mfupa mkavu, mimi nataka nikwambie hizo harakati zote ni lazima zidunde.
Yeah.
Ndipo Mungu sasa akamwambia Nabii Ezekiel, akamchukua.
Yeah.
Kumbuka kwamba huyu nabii hapa alichukuliwa katika roho ya nani? Katika roho ya Mungu. Yaani sio roho yake yeye nabii, sio roho ya pepo fulani, sio roho ya jini fulani. Maana tukienda kwa waganga watasikia ngoja nipandishe mashetani yangu. Sio, unanipata hapo? Sasa ile ilikuwa ni roho ya nani? Roho ya Bwana.
Yeah.
Ndio hiyo ambayo sasa hii hapa ndio imetutawala sisi.
Yeah.
Ndio hiyo hiyo ambayo imemwagiza baba yetu na kutuambia kwamba kila ambaye ana jambo ambalo limekuwa ni kavu, halina namna ya kumletea chochote kile, halina namna ya kumzalishia, hilo jambo anatakiwa aje kanisani siku ya kesho.
Yeah.
Baba atakuwa akitoa unabii juu ya nini?
Juu ya kila mtu, juu ya kila jambo ambalo wewe unalipitia.
Yeah. Mm.
Na unabii ule utaupata wapi?
Mm.
Pale utakapopata fursa ya kuonana naye ofisini kwake ana kwa ana.
Mm. Mm. Mm.
Pale unabii wenyewe atakwambia kwenye hili tatizo lako, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Eh. Mm. Mm.
Tunaona hapa nabii Ezekieli akaambiwa na Mungu.
Mm.
Kwanza Mungu akamuuliza, yaweza kuishi hii mifupa?
Mm. Eh. Eh. Eh.
Mungu anaangalia akili yake.
Eh.
Ndio hata wewe mwenye huo mfupa mkavu.
Mm.
Je, swali tunakuletea, una matumaini kwamba inaweza ikafanya nini hiyo biashara yake ikakuzalishia?
Mm. Eh.
Je, hiyo ndoa yako unaamini kwamba inawezekana kuweza kufunguliwa?
Mm. Mm.
Na unayemwamini, je, unamwamini Mungu au unaamini katika imani nyingine?
Mm. Eh.
Lakini kama unaamini katika Mungu, baada ya Ezekieli kumjibu Mungu, kumwambia kwamba wewe wajua, akamtupia mpira nani?
Mm. Mm. Mm.
Mungu.
Mm. Mm.
Akamwambia wewe wajua.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kumwambia vile, ndio Mungu akamwambia tabiri, itabirie ile mifupa.
Eh.
Tukiendelea kusoma huko mbele utakuja kukuta ile mifupa baadaye wakaja wakawa ni watu waliokamilika.
Mm. Mm.
Akaitabiria, zikaja nyama za mili, ikaja mishipa ya damu.
Eh. Mm.
Akatabiria upepo, upepo ukaingia pale, watu wakazinduka, likawa ni bonge moja la jeshi ambalo sasa kama alikuwa yuko peke yake Ezekieli pale katika ule uwanda na Mungu, ghafla wakawa watu milioni kadhaa, ghafla wakawa watu mabilioni ya watu pale.
Mm. Eh. Eh. Ah. Mm. Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi nakwambia hivi, katika hiyo hiyo biashara yako wewe ndugu mtazamaji ambaye unatutazama, utakapofika hekaluni pa Bwana siku ya kesho, hiyo hiyo biashara ambayo haikuingizia hata shilingi 200 ya kula, hata nauli, nauli yenyewe inabidi utoe kwenye njia zako nyingine nyingine za ambazo zinakuingizia fedha, lakini ile biashara ambayo umewekeza ni mfupa mkavu.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Mimi nataka nikwambie, utakapofika hekaluni pa Bwana katika ibada zetu Jumanne, Alhamisi na Jumapili, mimi nataka nikwambie hiyo biashara ndani yake, sababu Mungu aliwaona wale watu kwamba ni wengi, hiyo biashara ndani yake ina mamilioni ya pesa.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Sana. Mm.
Hiyo ndoa yako ina watoto ni wengi sana.
Mm. Kabisa.
Hiyo ndoa yako na familia yako inatakiwa iende katika maisha fulani ambayo ni mazuri mno.
Mm. Mm.
Mtakuwa na majumba, mtakuwa na mali nyingi, mtatajirika, mtaishi vizuri na hamtokaa tena katika kero, hamtakaa katika dhiki, hamtakaa katika mateso.
Mm. Mm.
Kama ni elimu, mtoto anaenda shule, shule ipo kweli, anaenda na walimu wapo wanamfundisha, lakini kichwa chake ni mfupa mkavu.
Mm. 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 Mm.
Kichwa cha mtoto ni nini? Ni mfupa mkavu, haelewi.
Upo mkavu. Mm.
Kila kukicha anarudisha zero nyumbani. Kila mzazi anatumia gharama, anatumia gharama, anajihini.
Inauma sana. Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia katika mshahara wako labda unakuta labda mtu analipwa kiasi kadhaa, bajeti tu ya mtoto inakula pesa nyingi, mnajinyima huku, mnajinyima huku ili mtoto aende shule, lakini kwa sababu amewekewa mfupa mkavu ndani yake, mtoto haelewi.
Mm. Mm. Mkavu. Mm.
Na mwingine unakuta hata shule akienda anatoroka.
Yeah.
Mwingine unakuta labda mtoto ameharibika sasa, amefikia hatua amekuwa teja.
Mm. Mm.
Na hii mimonyoko ya maadili sasa hivi unakuja kushangaa mtoto wako unakuja kukuta tena na yeye amemomonyoka.
Yeah. Mm.
Ni kwa sababu ya nini?
Mm.
Mfupa mkavu.
Mkavu.
Sasa Mungu anataka kila ambaye ana mfupa mkavu, huo mfupa uende ukatabiriwe, huo mfupa uende ukawe mtu hai, huo mfupa.
Yeah. Good. Mm. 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 Mm.
Na ili awe mtu hai, mtu hai maana yake nini?
Mm.
Mtu hai maana yake ni faida.
Mm.
Mtu hai maana yake ni kwamba ni uwezo ambao mtu atakuwa anafanya, atakuwa akimove, atakuwa akisababisha jambo liweze kutokea.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mimi nataka niseme hivi, ibada hizi za Jumanne, Alhamisi na Jumapili, watu wamekuwa wakifunguliwa sana pale Jesus Power kwa baba yetu mtume na nabii Dr.
Mm. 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 Mm.
Joachim Peter Kimanzi, kwa kiwango ambacho Mungu anamtumia, kwa kiwango ambacho Mungu anamuongoza, kwa kiwango ambacho Mungu anamsafirisha, kwa kiwango ambacho Mungu anamfikisha.
Mm. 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 Mm.
Sio hali ya kawaida.
Kabisa.
Yale mambo ambayo tunayasoma kwenye Biblia, mwingine ukisoma kwenye Biblia unahisi labda ni hadithi labda zilizotokeaga.
Mm.
Ukisikia kwamba kuna mtu alifufuliwa, wewe unaweza ukajua kwamba ni zamani hiyo, siku hizi hakuna mtu anayefufuka.
Eh.
Ukisikia kwamba labda kuna mgonjwa labda alikuwa alipooza miaka 38 katika kisima kile cha Bethsaida, Bwana Yesu alipokuja akamwambia, akamuuliza unataka nikuponye?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yule akamwambia, oh, kila maji yanapotibuliwa kwa utaratibu wetu wa hapa, maji yanapotibuliwa mtu wa kwanza akiingia akijichovya ndio huwa anapona ugonjwa wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nguvu sina hata ya kujisogeza, na mtu wa kunisogeza hayupo.
Mm. Mm.
Na ikifika zamu yangu nashangaa hata kama kuna mtu alikuwa ni kiwete yeye, Anajisogeza sogeza, anajidumbukiza, anapona ulemavu wake. Lakini mimi mpaka dakika hii sina hata mtu wa kuniinua. Ndio Bwana Yesu akamwambia hapana, wewe achana na hicho kisima.
Sawa sawa. Unajua Pastor Davo, turudi hapa tumwambie tu kwamba anayetutazama sasa hivi na kutufuatilia kwamba kwa imani yake yoyote, sawa, kwa sababu hapa tuangalie imani, sio swala la dini, kwa sababu dini haiwezi kukutoa kwenye hayo maisha magumu ambayo mtu anapitia.
Ndio. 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 Yes. Kabisa. Kabisa kabisa.
Dini haiwezi kukutoa kwenye madeni ambayo unapitia, lakini iangalie imani yako.
Ndio. Yes.
Imani ndio itakusafirisha kufika wewe mahali ambapo unahitaji.
Kabisa.
Leo kuna mtu anaweza akawa na madeni, lakini imani yake ni kuona kwamba kesho nitashinda.
Ndio. Ndio.
Kweli leo benki kama 5 zinanidai, vikundi kama 10 vinanidai, ukijumlisha hapo anadaiwa karibu na taasisi 15, na ni madeni makubwa.
Ndio. I say.
Akiangalia hata thamani ya nyumba yake bado atauza, lakini bado hawezi kufit kulipa zile gharama au pesa ambazo anadaiwa.
Say. I say.
Lakini imani inaweza ikamsafirisha mtu kufika kwenye tumaini kwamba kesho nitalipa na kesho nitafanya 1, 2, 3. Sasa turudi kwenye swala la imani.
I say.
Wewe ambaye una imani yako yoyote, unaamini kitu chochote kikubwa, tumesema muombe Mungu, mshirikishe Mungu juu ya changamoto yoyote unayoipitia.
Ndio.
Hiyo biashara ambayo leo inaonekana ni mifupa mikavu, mahusiano ambayo yanaonekana leo ni mifupa mikavu, na mwingine umefika wakati umekata tamaa kabisa, umesema mimi sihitaji kuoa, mimi sihitaji kuolewa, mimi sihitaji kufanya hiki, mimi siwezi tena kuitwa mama, siwezi tena kuitwa baba, kwa sababu tu ya hiyo hali ambayo unaipitia.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nataka nikwambie tu kwamba ukimwamini Mungu, ukakutana na watumishi wa Mungu ambao mbingu imewaamini ikaweka wito ndani yao kwamba hao wasimame watamke jambo juu ya watu, mtu ayaone majibu.
I say. Hallelujah. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Leo watu wanakutazama hivyo ulivyo, lakini kesho watakutazama tofauti.
Kabisa.
Ile mifupa mikavu ambayo ilionekana mifupa mikavu jana, baada ya Mungu Roho wa Bwana kutokea pale, malaika kumwambia Ezekieli, mwanadamu, tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu.
Ndio. Ndio.
Aliyepita baada ya ile siku ambayo ile mifupa mikavu inatabiriwa, hakukuta tena pale ambapo kwenye ule uwanda kulikuwa kunaonekana mifupa mikavu, hakukuta tena mifupa mikavu. Kuna historia mpya ilikuwa imeandikwa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Leo kuna historia inaweza ikaandikwa kwenye maisha yako, watu wakashangaa, ukaanza kuitwa majina mengi, na wengine wakakwambia huyo siku hizi ameanza kwenda kwa waganga, huyo siku hizi ameanza kutumia nguvu za giza, baada ya maisha kumshinda alifilisika.
Kabisa. Kabisa.
Sasa baada ya kufilisika amepambana sana, mambo yamemshinda, akaamua kuingia kwa waganga wa kienyeji, lakini kumbe sio.
I say. Kabisa.
Umeona, ni katika kumwamini tu Mungu na kumkabidhi Mungu nini njia zako.
Kabisa.
Anasema mkabidhi Mungu njia zako, utaona na mawazo yako yatathibitika.
Ndio, na mawazo yako yatathibitika. Haleluya.
Sasa kuna vitu ukimkabidhi Mungu, Mungu anajua hali unayoipitia, sio kwamba hajui, anafahamu.
Ndio.
Wewe ni kumkabidhi, anazifahamu, anazifahamu kabisa.
Hatari zote. Hatari zote anazijua. Wewe unaogopa, lakini Mungu wala hana pressure, kwa sababu anajua hakuna kinachomshinda.
Hana pressure kabisa.
Hiyo HIV wewe unaiwazia kwamba wewe mimi kwa ugonjwa huu, eti unawasikiliza wanadamu ambao wanadamu na wenyewe pia waliumbwa kama wewe.
Yeah.
Wanadamu ambao hata ufumbuzi wa magonjwa mengine unakuta wao ni mpaka walienda kusoma. Na Mungu huwa ndo anaachilia ile elimu kwamba waweze hiki, waweze hiki, waweze hiki, anakiingiza katika fahamu.
Yeah.
Akishakiingiza katika fahamu, basi ndipo unaona mtu anaanza tufanye hiki, mtu atapona. Lakini kuna mengine Mungu anaona watajisifia hawa, si unanipata hapo? Watafanya nini? Watajisifia. Sasa mimi nitajulikanaje?
Atajisifia.
Huyo ni Mungu sasa anawaza, nitajulikanaje kwao? Watajuaje kwamba mimi natenda?
Yeah.
Watajuaje kama mimi naokoa? Watajuaje kama mimi na wao tunahusiana katika maisha haya? Inabidi Mungu vitu vingine aviache ili watu wamrudie yeye. Mungu yuko kwa ajili ya mambo yote ambayo hakuna mwanadamu wa kuweza kuyafanya. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa ukikutana na mambo kama hayo, kwa sababu Mungu amejibakizia kwa makusudi kabisa ili aweze kuyafanya. Na mambo hayo Mungu anayafanya kupitia watumishi wake. Ndio maana utasikia kwa ujasiri kabisa mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza anakuambia mwenye HIV positive aje, Mungu atamponya. Mwenye kansa aje, Mungu atamponya. Mwenye jambo lolote ambalo limeshindikana, hata kama ni ugonjwa ni mpya, leo hii ndio umegundulika, hii siku ya leo ndio umeonekana, umewachanganya madaktari, huyo mtu haraka sana awahishwe hekaluni pa Bwana ili Mungu aweze kutoa majibu. Ndio maana sisi tunakualika usije ukakaa Ukamweka mgonjwa ndani, mkamficha, mkamtunza huko ndani, mwisho wa siku mtu akaondoka duniani, wakati uwezekano wa Mungu kumponya upo.
Yeah.
Lete wagonjwa, lete watu wenye matatizo ya aina zote katika ibada zetu, Mungu atawatendea.
Amen.
Yes.
Basi mimi niseme tu kwamba Pastor Adamu, unajua kwa sababu ya muda tulionao hapa, muda wetu hautoshi, tuseme tu kwamba tunaelekea kufika tamati, lakini tumwambie tu mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Divine TV kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwendelezo mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Divine TV.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini kwa kumalizia tu tuseme kwamba yule ambaye anasumbuliwa na changamoto ya namna yoyote afike hizo siku za ibada ambazo tumezisema, siku ya Jumanne, Alhamis, lakini pia na siku ya Jumapili.
Ndio. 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 Ndio.
Na siku zote hizo wanapata nafasi ya kuonana na mtumishi wa Mungu ofisini kwake mara tu baada ya ibada kufanyaje?
Yes. Kuisha kabisa.
Kuisha. Namba za simu ni hizo ambazo zinapita chini, lakini pia tunaweza tukawakumbusha nambari zingine ni 0755 19 41 12.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Na nambari nyingine ni 0715 89 41 12.
Ndio. Ndio.
Mimi nikutakia mwendelezo mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Divine TV.
Ndio.
Ulikuwa na mimi Apostle Princess Anthony Misigaro kwenye kipindi hiki cha Wakati wa Kupokea.
Yes. Yes.
Shalom, shalom.